Haya ya, simama.
Stand.
Umejibiwa.
Your prayers are answered.
Katika mambo uliyoandika mwezi huu umejibiwa.
In the prayers that you've written this month, God have answered you.
Umejibiwa moja au mawili ulioandika mwezi huu wa kwanza.
One or two, which you have written in this month of January.
Hilo tusiliache. Kimbia hapa.
We should not leave that run here.
Njoo hapa. Na hesabu mara saba umefika hapa uliyejibiwa.
I count to 7, please be here.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Huyu Mungu wetu ni Mungu anayejibu.
Our God is God who answers.
Jibiwa.
All of you are answered.
Uliandika maombi mangapi?
How many prayer did you write?
Wangapi wamejibiwa moja tayari?
How many you have one?
Wangapi wamejibiwa mawili?
How many two?
Ayaya. Tayari mawili ndani ya mwezi wa kwanza.
Already two. In only January.
Naomba tafadhali usije tu kama vile umesikia, lakini kama umejibiwa.
Don't come just, but come if your prayers answered.
Ayaya.
Ayaya.
Wewe uliandika nini mama?
Niliandika jana usiku saa 6, usiku wa saa 6 ile.
Jana uliandika. Umejibiwa lini?
Sasa hivi mwanangu amenipigia simu kwa anapata kazi.
Anapata saizi. Uliandika apate kazi jana usiku.
Mwanangu apate kazi jana usiku.
Asubuhi
Asubuhi saa hizi amenipigia simu wakati niko pale. Nikamwambia mbona unanisumbua? Ananiambia mama inuka kwanza.
inuka kwanza.
Na alikuwa hana kazi mpaka kitafunio namnunulia.
Mpaka vitafunio unamnunulia. Kwa muda gani amekosa kazi?
Ni muda tu kwa sababu yeye ni driver. Akipata gari mara akanyang'anywa mara hivi.
Mpaka vitafunio unamnunulia. Umeandika jana usiku.
Jana usiku saa 6.
Saizi anakupigia tayari.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilitafuta uhamisho ndani ya mwaka na nusu, lakini juzi tarehe 5 niliandika kwamba barua yangu tarehe 9, mimi barua imetoka tarehe 5.
Mwaka mzima na nusu. Uliandika tayari.
Nimehamia Kibaha mji kutoka Sumbawanga.
Kutoka Sumbawanga
Ndio.
umehamia Kibaha.
Nimehamia Kibaha mji tena zimetoka 3 tu.
Kutoka Sumbawanga.
Ndio.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi, mimi nimejibiwa ombi moja ndani ya huu mwaka.
Uliandika nini?
Niliandika uchumi wangu mimi ulikuwa umestaki, baada ya kujenga nyumba mambo yote yakajifunga.
Ndio.
Lakini kwenye ibada ya Vuka na Chako pale uwanja wa Taifa niliandika maombi 12.
Ndio. Ha?
Mungu amenitendea, uchumi wangu umefunguliwa na mambo yote yanaenda vizuri na tayari kila kitu nimefurahi.
Tayari. Umefurahi. Pigia Yesu makofi. Pokea, nenda ukafanikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliandika nipate kibali kazini, nimeshapandishwa mshahara.
Umepandishwa mshahara.
Ndio, nimefurahi.
Umefurahi. Pokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliandika maombi 12 Jumapili ya keki, nisema nione siku, sione siku zangu.
Ndio. Ulikuwa uoni?
Nilikuwa sizioni toka nizaliwe.
Toka uzaliwe.
Toka nizaliwe nina miaka 47 sasa. Nimefika ile Jumapili, nimerudi nyumbani Jumatatu, naenda kujisaidia nikaona kidogo tone la damu, nikasema asante Mungu.
Ukaanza kuona.
Nimeona siku moja, nashukuru.
Njoo. Haoni siku zake miaka mingapi? Una miaka mingapi?
She could not see her menstruation cycle for how many years?
Toka mwaka 93.
Ndio ulizaliwa.
Nimezaliwa mwaka 76.
76.
Nakubaliana nilijihisi kama mwaka 2000 na mwaka 93, toka hiyo sijawahi kuona mpaka sasa.
Uliona 93. Siku yako.
Kiujumla sijaona tu bale yangu linatumbukia tu tumbo basi, kifika tumbo tu basi linauma.
Ulikuwa unasikia tumbo tu linauma, lakini huoni siku.
Sioni siku.
Baada ya kuandika
Baada ya kuandika ile Jumapili ya keki maombi 12, nimejibiwa siku ya Jumanne, nikaona siku zangu tone moja tu ya siku moja, lakini nilifurahi sana.
siku moja. Sasa unatakaje?
Nataka nione nibubujishe afu nipate mtoto.
Unataka siku ngapi kila siku? Kila mwezi.
Nataka siku 3 kila mwezi.
Kila mwezi. Nyosha mikono juu. Kuanzia sasa utaona siku zako siku 3 kila mwezi. Na mweno. Mume unaye?
Mume.
Unaye lakini hamjazaa.
Sijazaa.
Mwaka kesho kabla ya tarehe kama hii utakuwa tayari una mtoto.
Mungu, mwezi wa 12 huu tarehe 24 siku ya mkesha nilivyokuja, niliandika maombi yangu 12.
Aha. Ndio.
Nilikuwa naomba Mungu anisaidie ninunue kiwanja mwaka huu usipite bila kununua kiwanja.
Nini kimetokea?
Kilichotokea, namshukuru Mungu, tarehe 29 nimenunua kiwanja, nilivuka na changu Tayari.
Tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, madhabahu hii imenitendea mambo makuu.
Uliandika maombi mangapi?
Niliandika maombi 12.
Mungu amekujibu lipi?
Amenijibu ombi ambalo amenitoa mahakamani. Nilikuwa mahakamani mtume, mwaka mzima sijawahi kuingiza hata 100. Biashara yangu ilikufa. Lakini baada ya kuandika kwamba naomba changu kiwe changu, nimeanza biashara, ina wiki moja, wateja niko hapa kanisani wananipigia simu.
Wanakusumbua.
Wananisumbua, wanataka huduma yangu. Wananiambia uko wapi, mbona hatukuoni? Lakini ndani ya mwaka mzima mimi nilikuwa
Pale ilikuwa nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina nyumba yangu nilijenga miaka 6 iliyopita, nilikuwa nashindwa kumaliza. Lakini baada tu ya kuandika maombi 12 Jumapili, tayari nishanunua bati 100, ishapandishwa na tayari niko Niko kwenye taratibu ya Mara ya pili nilikuwa naomba niongeze biashara, nishapata fremu na nisha
Ulishapangisha? Pigia Yesu makofi.